Kina mama wa wafanyabiashara wa Zakhem, hiki kitendo kimetusononesha sana. Ni miaka 4 sasa tunalisubiria soko letu. Wengine tumefunga biashara, tulikuwa na mikopo, wengine ni wajane, wengine ni kina mama ambao tumejitafuta tukajipata tukaanzisha biashara. Leo tukaambiwa serikali inawatafutia, inawanenea maneno mema, serikali yenu ni sikivu, soko lenu litarudi. Leo soko limerudi, hata majina yetu hayapo. Tukalalamike wapi? Hii nchi ni ya kwetu jamani, sisi ni wanyonge. Tunaomba serikali isikie kilio chetu. Sisi ni kina mama, tunajitegemea, tunajitafuta, tufanye biashara ndogo ndogo. Tunaomba Mama Samia usikie kilio chetu. Tumechoka kunyanyasika kwenye nchi yetu, tumechoka. Tumekaa miaka 4, wengine tumefilisiwa biashara, hatujalipa mikopo, wengine Angalia kina mama wanalia.
Kama hivi hivi.
Wakalie wapi hao kina mama? Tusipolia viongozi wetu mkatusikiliza. Tunaomba serikali yetu itusikilize.
Mama Samia, mama.
Tunamuomba Mama Samia.
Tunakuomba mama. Ona wanawake tunavyoadhirika mama. Tunasubiri mpaka leo. Tunategemea, mimi na mamangu ananitegemea, watoto wangu, viatu vinakuwa hivi kwa ajili ya kusubiri. Kweli leo naambiwa jina langu halipo. Tata wewe. Mimi nalia kwa uchungu, nalia kwa uchungu.
Kama unatusikia mama, unaomba tusaidie mama. Sisi wengine ni wajane.
Kitu tulichofanyiwa sio, tunaomba serikali tusaidie. Mfano wengine hata majina